Na mtazamaji na msikilizaji wa Shutikali TV, karibu katika gurudumu la michezo na mtangazaji wako David Felician. Basi kubwa zaidi tu ni uongozi wa Yanga waeleza masikitiko yao kuwakosa wachezaji wake kadhaa dhidi ya Wolaita Dicha FC ya Ethiopia. Uongozi wa klabu ya Yanga umeeleza masikitiko yake kuwakosa wachezaji wake wanne kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Wolaita Dicha FC ya Ethiopia. Kupitia katibu mkuu wa klabu Charles Bonifasi Mkwasa amesema kuwa itakuwa ni pigo kwao kuwakosa wachezaji ambao ni muhimili mkubwa wa kikosi cha kwanza. Mkwasa ameeleza kupitia Shutikali TV kuwa itabidi wawatumie mbadala wa wachezaji wengine ili kuziba pengo la hao ambao watakosekana kwenye mchezo huo Jumamosi hii. Wachezaji watakaokosa mchezo huo ni Obrey Chirwa, Saidi Makapu, Papi Tshishimbi pamoja na beki Kevin Yondani. Sababu ya kuwakosa katika mchezo huo ni kadi mbili za njano ambazo walizipata kwenye michezo iliyopita ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Township Rollers FC na St. Louis FC. Yanga bado iko mjini Morogoro hivi sasa ikijiandaa na mchezo huo utakaopigwa Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa. Lakini pia usisahau kwamba tunapewa nguvu kubwa na mtandao wa Vodacom kupitia huduma yake ya soka letu. Ukijiunga na huduma hii ya soka letu itakuwezesha kupata dondoo mbalimbali ikiwemo ratiba ya ligi kuu VPL Vodacom na matokeo ya ligi kuu pia ya Vodacom VPL. Kujiunga ni rahisi tu, unabonyeza nyota 149 nyota 84 alama ya reli kisha okay. Pia ukijiunga na huduma hii itakuwezesha kujishindia jezi mbalimbali na kwenda uwanjani kushuhudia mazoezi na kupiga picha pamoja na wachezaji wa timu hiyo husika. Basi pia mpaka kufika hapo mimi niseme sina la ziada. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Vile vile mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz.